Kwa mara ya kwanza ukweli juu ya fumanizi ya Diamond Platnumz kati yake yeye pamoja na mwanamke mwingine ambao ulifanywa na Zuchu umewekwa hadharani. Bwana, hizi mambo ni mapema sana kwa sababu ili penzi limeanza juzi tu hapa, ni siku chache of course tangu wawili hawa kuanza mahusiano yao. Lakini pia nikujuze tu kwamba inawezekana sisi ndio tumefahamu mapema ama tunajua kwamba ni siku chache tangu Chibu na Zuchu kuwa kwenye mahusiano, lakini kitu ambayo huifahamu kwa mujibu pia wa Mbea ambaye ametoa taarifa hizi, by the way nitamtaja jina, ambaye ametujuza pia kwamba Zuchu alimfumania Chibu, that's why pia penzi likayumba hapa katikati. Hili penzi unaambiwa halijaanza jana, yani Zuchu pamoja na Chibu penzi lao ni la kitambo sana, japo lilianza kwa siri. Yani ni ile time tu wakati Zuchu anakaribia kutambulishwa hivi WCB, hiyo time ndio mahusiano yao yalikuwa yameanza ile chini chini. Lakini pia kwa mujibu wa Mbea ambaye ametoa taarifa hizi, anasema ukweli ni kwamba mama yake Diamond Platnumz pamoja na mama yake Zuchu Bi Khadija Omar Kopa hawako poa kabisa, si kama vile ambavyo watu wanawachukulia, na chanzo ni mahusiano ya watoto wake, yani hawa watoto zao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bi Khadija hajapendezewa kama mama kuona hawa jamaa wanadate, na ikiwa anafahamu tabia za Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Zuchu hana mtoto hata mmoja mpaka sasa hivi, lakini yuko na mwanaume ambaye ana watoto wanne mpaka saa hii. Na kwa taarifa yetu tu tulijuzwa kwamba Chibu yuko na mtoto mwingine Mwanza huko ambaye mpaka sasa hivi hajapewa, kwa sababu mwanamke ambaye alizaa naye yeye anasema alimpa mumewe ambaye yuko naye sasa hivi, na mumewe anafahamu kuwa ni mtoto wake. So hizi mambo kidogo ni nzito zito. Hapa katikati kumekuwa vitu vingi vimetokea na Zenji hatujamuona Zuchu kama ameenda. Bwana, unaambiwa mambo ni mingi. Hii ni kitu ambayo imetokea tu chini chini, haijakuwa kubwa kiivo, lakini ukweli ni kwamba Zuchu alimfumania Chibu na mwanamke, na ndio maana hapa katikati penzi liliyumba kidogo. Sasa kumekuwa na maoni ya watu wengi, nafikiri kuna watu wamekuwa wakimwambia Zuchu tangu ameanza kuwa kwenye mahusiano na Chibu kwamba huyu jamaa atakuumiza sana, yaani utaishia kulia daily kama utaamua kuwa naye serious kwenye mahusiano. Maybe kama ni kweli mnafanya biashara sawa, lakini kama ni penzi utalia sana. Na hivi vitu vimeanza kutokea mapema. So kwa mujibu wa Maimasa, daktari kutokea ICU ambayo nafikiri yuko yeye pamoja na Juma Lokole na Kwisa, wamekuwa akitoa kodi nyingi sana. So kwa jana baada ya kufanya interview ameelezea mambo mengi, kubwa zaidi ni amejibu juu ya tuhuma ama story ambazo zimekuwepo kuhusiana na Zuchu kumfumania Diamond Platnumz na kuonekana kama penzi lilisheki hapo katikati mpaka sasa hivi. Nafikiri juzi pia tulikujuza kwamba Zuchu aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba single again, na toka anajiuliza pia kwamba single again, kwamba ulikuwa kwenye mahusiano lini, unajua zile. So ni kweli kwamba sababu kubwa iliyopelekea Zuchu kuandika vile ni baada ya kumfumania Chibu akiwa na mwanamke mwingine. Ingawa Zuchu before hajawa na mahusiano na Chibu alishajua ana date na mwanaume wa aina gani, sijui unaelewa. Kwa hivyo hana noma kabisa. Lakini kingine pia ambacho ametujuza Mbea huyu, yeye anasema sasa hivi Mama Dangote yupo karibu na Zuchu kwa sababu Zuchu pia yuko na pesa. Sasa hivi bwana Zuhura ana pesa, sio Zuhura wa kitambo kile. In short hatetereshi na pesa kabisa. Na yeye mwenyewe pia juzi kati alitoa mfano ama alielezea kwamba bata zote ambazo yeye anazifanya anatumia pesa zake, si kwamba eti Diamond Platnumz ndio anampa hizo pesa za kufanyia hivyo vitu, ni pesa zake yeye mwenyewe. So hivi ndivyo mambo zimekuwa zinakwenda. Kwa maana hii Zuchu sasa hivi mpunga mwingi, kwa sababu kazi zake pia zinaenda sana, YouTube yuko vizuri, ukija kutizama pia kwenye show zake watu wanaenda wengi, so pesa inarudi ya kampuni fresh tu. That's why pia Bi Mkubwa naambiwa sasa hivi yupo karibu sana na Zuchu kwa sababu pesa pia ipo. So vipi vipi. Na ametujuza pia kwamba moja kati ya sababu kubwa ambayo ilipelekea Aaliyah na Zuchu kuacha kuongea ni kweli ni kwa sababu Zuchu alimpindua Aaliyah, kampokenya tonge mdomoni, japo Aaliyah na Chibu mpaka sasa hivi huduma zinaendelea.
Pale katikati tulijuzwa kwamba aliweza kupokonywa lile gari ambalo tuliambiwa amepewa kama zawadi akiwa mtangazaji wa Wasafi, lakini ni zawadi ambayo alipewa na Diamond Platnumz kama baby tu, unajua zile, kwa sababu ni mtangazaji pekee ambaye alipewa lile gari pale Wasafi. So Aaliyah na Zuchu vita inaendelea, lakini kubwa zaidi ni fumanizi ambayo Zuchu aliifanya kwa Chibu D. Alimfumania na nani? Bana za chini chini, inadaiwa ni mzungu moko hivi, hatujui ni nani. Sema ataendelea kufuatilia alafu tutakujulisha. Unamshauri nini Zuhura mtoto wa Bi Khadija? Niandikie maoni yako hapo down sahihi hapa. Mimi naitwa Samba, endelea kuitizama Hot Chema. See you next time.